Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Tuko hapa Dodoma, kazi yetu kubwa ni kujadili na kutoa mwelekeo wa FEMATA, shirikisho linalosimamia wachimbaji wadogo mwaka 24-25. Kuonyesha kipi tumefanya mwaka 22-23 na nini tunatarajia kufanya 24-25. Tuna mambo kadhaa wa kadha ambayo tunategemea kuyazungumzia, lakini kubwa zaidi ni kuonyesha namna gani shirikisho linashirikiana na serikali na namna gani shirikisho linatetea na kulinda haki za wachimbaji wa madini Tanzania. Sio kutetea tu, na kukaa na kuzungumza na serikali. Sisi kwenye shirikisho hatuamini kwenye mambo ya uharakati. Tunaamini kwamba serikali ni yetu, serikali ni mama. Pale ambako serikali inafanya vizuri tunapongeza, pale ambako serikali inafanya vibaya tunashauri. Si vibaya au inaenda vibaya tunashauri. Na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba kesho kutwa mbele ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini ndugu yetu Anton Peter Mavunde tunampa mkakati wa FEMATA. Kwa hiyo tuko hapa kuonyesha umma au kuonyesha Watanzania ni mkakati gani ambao FEMATA inao mwaka 2025. Mkakati wa kikazi. Hiki ni chama cha kikazi, kinaongelea watu wanaofanya kazi, lakini sio hivyo tu, tutaelezea pia miaka mitatu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan amefanya nini kwenye sekta ya madini, na sisi kama watu wa madini tunamshauri nini. Ni mtu tunaamini msikivu, anaendesha serikali imetulia, nchi imetulia, na niwahakikishie tu wachimbaji kwa niaba yao kokote walipo, wachimbaji wadogo kabisa wale ambao ni artisanal small scale miners sisi FEMATA tuzungumzie watu, tunazungumzia mnyororo mzima wa thamani, wafanyabiashara kwenye madini, mabroka kwenye madini, watu wote wanaodili na madini katika nchi hii. Tuhakikishe kwamba yale tunayozungumza basi tunazungumza kwa niaba yao, lakini hatuzungumzi kwa kutoa mawazo vichwani mwetu. Tumeshazungumza, tumejadiliana katika migodi yetu kuhakikisha kwamba tunashauri serikali vizuri, na hili halina shaka hata kidogo. Tumeshauri serikali, sasa mnaona kuna masoko. Tumeshauri serikali, sasa mnaona impact ya mchango wa wachimbaji wadogo kwenye sekta ya madini imeenda zaidi. Wakati tunaanza kushauri mwaka 2017 walikuwa wanachanga milioni 160 tu, lakini sasa hivi kuna zaidi ya bilioni 860 na tunakadiriwa sasa hivi kuchangia zaidi ya trilioni 1. Huo ni ushauri ambao umetokea FEMATA, na lililo mbele yetu ni kuhakikishia kwamba FEMATA sasa inaleta mawazo mbadala kushauri serikali kwanza kuwa na soko la Afrika, kwa sababu hapa Tanzania ndio kisiwa cha amani. Ni kwa nini tusitumie fursa hiyo ili tuweze kushauri serikali yetu na nchi zingine za jirani, badala ya kukimbia tu wakimbizi kuja hapa kila wakati, basi walete uchumi katika nchi hii na Dubai ya Afrika iwe ni Tanzania. Lakini pia tushauri serikali kwamba madini ya base metal, madini ya viwandani, sasa hayo ndio madini ya kimkakati, yanapata soko, lakini yanaheshimika na kupewa nafasi yake, na mwisho wa siku hata vyombo ambavyo vinasimamia sekta zetu za madini, basi tunakaa katika utaratibu ambao unaotakiwa.